Kuelekea makundi. Okay. Mechi ni kesho.
Yes, kiufundi Young Africans hawakupoteza mchezo dhidi ya Silver Strikers kwa sababu labda Silver ni bora sana hivyo.
Mm. Mhm.
Young Africans walipoteza kwa sababu kiufundi pia ama kiuchezaji Yanga wamekuwa wakicheza vibaya, na hiyo mara zote nilivyokuwa nikizungumza hapa nilikuwa naonekana kama na tatizo binafsi na mwalimu Romain Folz, lakini kimbinu hakuwa bora, na Young Africans walionyesha hivyo kwenye mechi nyingi za size ndogo, kina Pamba, kina Mbeya City, walikuwa hawachezi kama Yanga wanavyocheza ama kama Yanga tunavyowafahamu. Wanaenda kwenye mchezo huu ambao binafsi naamini wachezaji tu wa Yanga wakiamua kwamba leo tuna mood ya kucheza mpira, hii mechi wanaenda kushinda. Wachezaji wakijisikia kwamba leo hatuhitaji hata mwalimu aseme kila kitu, sisi individually, mimi, huyu na huyu, wakaamua kwamba acha tucheze hii mechi, wanaenda kushinda comfortable na wanaenda kwenye hatua ya makundi.
Mm.
Kitu pekee ambacho wanaweza kakifanya kwa ubora ni kupata magoli mengi, kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kitawapeleka kwenye hatua inayofuata. Sare haiwasaidii, ushindi mwembamba pia hautakuwa na faida, hasa wa aggregate ya 1-0. Lakini pia yes, sio kitu cha kuwekea dhamana.
Penati sio kitu cha dhamana kabisa.
Lakini pia hata ukiachana na huo ushindi mwembamba, hata wa 2-1 wao wanaondoka, 3-2 wao wanaondoka.
Mm.
Kwa hiyo ukiniambia ni kitu gani Yanga ambacho wanakifanya kwenye mchezo huu, mimi kwangu sio mechi ya mwalimu, ni mechi ya wachezaji wa Yanga wenyewe. Wanafikiria nini? Wanataka kufanya nini kuelekea kwenye hatua za group stages? Binafsi kama wachezaji wa Yanga watashindwa kuqualify kwenda makundi, wala sihitaji kumtupia lawama mwalimu, sihitaji kumtupia lawama kiongozi, bali wachezaji wenyewe.
Lakini UPETE, wachezaji wanacheza kulingana na mwongozo wa walimu, na ndio maana hata uliona chini ya Romain Folz ulikuwa ukiona timu cheza vibaya haumlaumu wachezaji, unamlaumu Folz kwamba hakuna kitu kina miss kwake.
Kuna aina ya mechi ambazo tunasema ni za mwalimu na kuna aina ya mechi ambazo ni za mchezaji mwenyewe.
Kwa hiyo
Chelsea iliyoshinda ligi ya mabingwa barani Ulaya mwaka 2012 ilikuwa beyond mbinu za Roberto Di Matteo, ilikuwa beyond that.
Roberto Di Matteo.
Katazame ile finali dhidi ya Bayern Munich, katazame ile nusu finali dhidi ya FC Barcelona. Kuna wakati ambao wachezaji walikuwa wanakuonesha kwamba we can do more than that, tunaweza kufanya zaidi ya hiki ambacho tunakifanya sasa hivi. Ndio maana naamini mwalimu ana nafasi yake, lakini kuelekea kwenye mchezo wa kesho, wachezaji wa Yanga ndio wana jukumu la kuivusha Yanga kwenda kwenye hatua inayofuata na si mtu mwingine yoyote. Wala asilaumiwe sijui Ally Kamwe, wala asilaumiwe sijui president, wala asilaumiwe sijui mwalimu Mabedi ama mtu yoyote. Ikitokea lolote, wachezaji wa Yanga wajue wao ndo wanaobeba huu msalaba. Kuanzia kwenye kuingia uwanjani kwenda kuwajibika, wao ndio ambao wanakwenda kuwajibika, kwa sababu si mechi ya mpango kazi tu wa mwalimu, ni mechi ambayo unapaswa kwenda beyond mpango kazi, mechi ya lazima, decisive moments.
Nation, hauoni nafasi ya timu ya Silver Striker labda kuamua kupiga low block moja matata au akapaki basi kabisa la kutosha mbele ya na kufanikiwa mbele ya Yanga?
Na unajua mechi hizi mbinu ndo zinaamua zaidi nini ambacho mnakwenda kukipata ninyi kama timu. Na mechi ya kwanza wamefanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0. Mimi kwa Silver Strikers sioni timu ya kupaki basi. Kwa wana wachezaji wengi ambao ni wazuri kwenye kushambulia na kwenye kudefend, siwaoni hivyo kwa sababu hata kwenye ule mchezo wa kwanza Yanga walifika zaidi kwenye lango la Silver Strikers, ni vile tu hawakuwa bora kwenye kufunga. Namna ambavyo kina Pacome walikuwa wanatengeneza nafasi, kina Doumbia wanatengeneza nafasi. Yani Yanga katika ile game nafasi ambazo walitengeneza walishindwa tu kuzitumia, lakini sio kwamba walicheza vibaya sana, ila mwisho wa siku kwa kuwa walifungwa basi ndio hivyo tu, itaonekana hawakuwa na mchezo mzuri. Kwa hiyo kwa Silver Strikers kitakachowabeba zaidi labda ni kushambulia pia.
Kwamba wao nao wapate kitu hata kama watafunga.
Kwa sababu goli la ugenini lina maana kubwa sana kama watalipata. Yaani wakipambana wakapata bao tena kama ni mapema, at least ndani ya dakika 15 za mwanzo wamepata bao, inaweza ikawa na faida kubwa sana kwa upande wao. Lakini Ukisema upaki basi ukae zaidi, huo unashambuliwa mara kwa mara. Na Yanga lazima watakuja wamebadilika katika game ya hii inayokuja. Lazima tu wabadilike, umakini utaongezeka, lakini pia ari ya timu, morali imekuwa kubwa, wanahitaji zaidi matokeo. Fan base uwanjani inakuwa kubwa, uwanja umejaa, full house, alafu unapaki basi, unapelekewa pressure muda wote. Sioni Silver Strikers kama wataweza kuhandle hiyo pressure, lakini na wao wanatakiwa kuwa bora zaidi kwenye kushambulia. Hata kama watakuwa wanapaki basi iwe ni kwa vipindi, sio kwa dakika zote. Kuna muda mnakaa kwenu mnajilinda, lakini pale ambapo inatakiwa nyinyi kushambulia basi wanapaswa kwenda at least wapate bao, kwa sababu bao la ugenini kwa Afrika bado lina maana kubwa.
Ina thamani kubwa. Yes, bwana, dakika ni 46 kabla tujakwenda kwenye anga la mbali, tuwakumbushe dakika 55 tunatoa pesa, zibaki dakika 9 kuendelea kushiriki kwa kutuma 1000 kwenda namba ya kampuni 553111, namba ya kumbukumbu ni 333 au neno bongo.
Na hata nafikiri yani hata wakipaki basi vipi, lakini Young Africans wana wachezaji wa kufanya zaidi ya hicho, kwa sababu it's a matter of quality. Yani wewe unaweza ukapaki basi, lakini intensity inayopelekwa kwako itakufanya tu,
Moto
Unavyolazimishwa kufungua mlango.
yes, itakufanya tu ukosee, kwa sababu si muda mwingi wewe ndo unaokoa, na anayeokoa kwa kawaida yupo kwenye pressure kuliko yule anayeshambulia, kwa sababu kuokoa ni action mbili kwa wakati mmoja.
unapopeleka
Kwanza usifanye kosa wewe, lakini cha pili usimfanye opponent wako akapata ubora. Kwa hiyo kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja, wewe ndo unakuwa kwenye maximum pressure kuliko yule anayeokoa, lakini kuliko yule anayeshambulia. Lakini yeye kama ataendelea kukosa magoli, yani akawa na kosa la kwanza na kosa la pili na kosa la tatu, tena magoli mepesi, atawapa confidence. Ndio maana nasema wachezaji wenye wa Yanga, yani hakuna mtu atakayekuja kuambia kwamba bwana hapa sasa jaribu kupiga, hakuna.
Sawa, tumalize na anga la mbali.
Hapa umebaki 1-on-1 ni goli.
Yeah, anga la mbali on air, muda huu ndo muda wake. Tunajidai tukiwa kwenye anga la mbali bwana.
Kama ambavyo kombe la shirikisho leo kuna mechi zinapigwa.
Na uzuri tunaenda na TCRA.
Wacha kabisa.
Tunaenda na TCRA.
Kataa uzushi.
Mimi nafuta. Nafuta.
barani Ulaya kwenye michuano ya Europa ambapo jana kuna mechi nyingi ambazo zimepigwa pale, lakini taarifa kubwa kwenye michuano hiyo ni performance ambayo wameionyesha Nottingham Forest, timu ambayo ilikuwa na mechi 8 haijapata matokeo chini ya kocha wao walomfuta kazi Ange Postecoglou, na jana wamefanikiwa kupata matokeo ya ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya FC Porto. Kwa hiyo inakuwa ni alama yao ya 4 katika mechi 3 ambazo wamecheza. Lakini KRC Genk dhidi ya Real Betis mechi iliisha bila bila, na timu nyingine ya England jana ilikuwa ni Aston Villa ambao wao jana wamepoteza mechi na hali haijawa nzuri sana kwa upande wao msimu huu, hasa kwenye michuano.
Tena na uchizi vunga huko
Uchizi vunga wa Ulaya.
wa Ulaya, jamaa mmoja aliwasumbua sana.
Aston Villa.
Nafikiri mwalimu Unai Emery kiburi chake ndicho kitakachomzika. Kiburi chake ndicho kitakachomzika.
Misimamo.
Kuna ishu yake na Emi Martinez inaendelea. Tangu Emi Martinez aombe kuondoka msimu uliopita hawajawa sawa na mwalimu.
Okay. Kwa mwalimu kama anamkomoa
Mwangalia juzi ile alivyoulizwa kuhusiana na kwa nini amchezeshe Emi Martinez, akamtaja yule goalkeeper wake.
kwamba ni bora kwa kipa wa level ya dunia.
Kiburi chake kitamuondoa.
Okay. Jana timu za England, timu za Spain kidogo zilifanya vizuri jana eh?
Yeah, timu za Spain, Betis alitoka sare ya bila kufungana dhidi ya KRC Genk, lakini Celta Vigo wao walipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Nice ile ya pale nchini Ufaransa. Na bwana Celta Vigo katika timu ambayo ina hali mbaya. Unajua katika ligi kuu nchini Hispania, Celta Vigo wamecheza mechi 9. Katika mechi 9 walizocheza wamepoteza mechi 2, alafu wametoka sare mechi 7. Lakini kwenye michuano ya Europa wana wakati mzuri sana kwa sababu nakumbuka wamecheza michezo 3 Europa, wamefungwa mchezo mmoja na wameshinda michezo miwili. Kwa hiyo timu kwenye michuano ya Europa ina perform, lakini kwenye ligi Hali yao ni hali ya kusuasua mno.
Imesuasua.
Mechi 9 wana alama 7 na hizo alama 7 wamepata kutokana na kutoka sare.
Kuna kipindi kuna timu moja ya England inavaa jezi nyekundu ilishawahi kufungwa na Young Boys na watu wakaichukulia chukulia poa. Young Boys pia jana ipata ushindi mwingine pia. Hii timu ni miongoni mwa timu ambazo zinachipukia kwa kuwa na mwendelezo wa kufanya vizuri Ulaya.
Young Boys ni always ni timu nzuri. Ni kama shamba la wachezaji wengi wanaotoka hasa ukanda huu wa Afrika. Unajua wa Kongo, wa Belgiji, watu wa Iran ndio wanaibukia sana kwenye hizi timu za sample Young Boys, FC Basel, na hata yule unamkumbuka mchezaji mmoja walimchukua TP Mazembe, Jackson Muleka, walimchukua moja kwa moja wakaenda wakampa nafasi kwenye timu yao.
Jackson Muleka.
Ni timu fulani ambayo inatumia sana talanta za vijana wadogo na kuwauza. Haina tofauti sana na Salzburg, isipokuwa Salzburg huwa wanachukua vijana wadogo kabisa. Hawa wanaweza kachukua mchezaji ambaye tayari ameshafika level ya kuaminika na bado wakaweza kumuuza kwa bei nzuri tu.
Bwana, ligi kubwa kubwa Ulaya leo zinarejea kutimua vumbi kama kawaida. Achana na masuala ya michuano ya kimataifa, rudi kwenye ligi leo ushuhudie.
Timu inayowania ubingwa Manchester United.
Ipi hiyo? Inania ubingwa wa michuano gani?
Eh?
Si wa
Ya michuano
Ligi kuu England.
ligi kuu England ya?
Yupo nyuma alama 3 tu dhidi ya mtu wa pili kaka.
hiyo ni kama Arsenal tu, mapema sana saizi kuanza kuzungumzia ubingwa.
Nyuma alama 2 na bingwa mtetezi Liverpool.
Bwana tu, hayo masuala ya ubingwa mapema sana kuyazungumza ndugu zangu. Saizi hata Christmas haijafika mnaanza kuzungumza kuwania ubingwa Manchester United.
Kaka, huone malengo hayo? Huone malengo?
Bwana sawa. Bwana, ligi kuu ya England leo ina mchezo mmoja tu, Leeds United dhidi ya West Ham United. Leo inatandikwa, United wawili wanakutana saa 4 usiku, wakati La Liga Santander inaendelea kwa mchezo mmoja pia, Sevilla dhidi ya timu ya Real Sociedad, mechi inapigwa saa 4.
Kuna mpira hapo.
Unaweza kunisaidia kuendelea hapo na michezo mingine iliyosalia.
Kuna mpira huo hapo kwa Real Sociedad, kuna mechi hapo.
Na Sevilla. Na Sevilla game ya mwisho wamepoteza.
Kuna mechi.
Wakati mnazungumza msisahau kwamba kuna game Jumapili, nafikiri tarehe 25 Jumapili. Siku ile kwa siku.
Ya, Jumapili. El Clasico.
Na lolote la kuzungumzia kuelekea kwenye ile siku?
Inawezekana walau ndo El Clasico ambayo tunaiona active zaidi kwa wakati uliokuwepo. Though Barcelona hawapo vyema sana, hawajaanza vyema sana.
Switch ya?
Idadi ya watu wenye injury ni kubwa. Mwalimu Hans Dieter Flick angetamani kuwa na wachezaji wake wote, hasa golini kwa Joan Garcia, lakini taarifa zinaonyesha Joan Garcia huenda kaanza kupatikana kwenye mchezo ujao wa ligi ya pale nchini Hispania. Sina uhakika sana na FC Barcelona namna watakavyocheza mchezo huo, ingali kitu pekee ambacho naweza nikawa na kinanipa confidence ya FC Barcelona kwamba wanaweza kathubutu kufanya jambo ni namna ambavyo wamekuwa na confidence kubwa dhidi ya Real Madrid. Kwa siku za karibuni wakienda kucheza dhidi ya Real Madrid wanacheza kwa mamlaka sana, na hiyo ni kwa sababu ya Real Madrid wenyewe pia wamekuwa na machangamoto yao kwenye El Clasico. Wakikutana na timu nyingi ambazo zinapossess sana mpira ama wakikutana na timu ambazo zinamiliki sana mpira wamekuwa wakisumbuka sana. Umeona ile game yao juzi dhidi ya Juventus. Kuna muda Juventus anafanya makosa mpaka kwenye box lakini hawawezi kuadhibu. So maturity yao ndio kitu pekee ambacho kinaweza kawabeba kwenye El Clasico, lakini upatikanaji wa wachezaji wa FC Barcelona ni kikwazo kikubwa sana kwao. Najaribu tu kuimagine Wojciech Szczesny kama atakuwa bora kwenye mchezo huo, sijui, lakini mara nyingi ukitazama wastani wake umekuwa mbaya sana kwa siku za hivi karibuni. Katika mashuti, yani kwenye kila mashuti matatu atakayopigiwa, moja au mbili lazima liwe goli. Sasa ukiwa na goalkeeper wa namna hiyo, ni wazi kwamba nyinyi mnakuwa mna kipa na kucheza, hamna goalkeeper ambaye yupo stable pale golini.
Sawa. Na lolote la kumalizia kwenye?
Ya, hiyo game mimi naona safari hii Real Madrid anaweza akaenda kutoa unyonge kwa sababu msimu uliopita wamekutana mara 4, mara 2 kwenye ligi, na katika hizo mara 2 za kwenye ligi kuna mechi alichezea chuma